Matakatifu ya leo tunaona uwezo wa Mungu ambao unapita hata mawazo yetu ya kibinadamu, maadamu tukimtumaini yeye na kumkimbilia yeye, hasa katika mahangaiko yetu, bila kukata tamaa, atatenda. Ndivyo tunavyosikia katika somo la kwanza. Hana alikuwa tasa, mwanamke asiyezaa, lakini kwa muda mrefu akawa anamlilia Mungu aweze kupewa mtoto tena mwanamume, alafu aje amkabidhi kwa kazi ya utumishi wa Bwana. Na anakwenda mahali pa sala pale madhabahuni, anasali, analia, na midomo yake inaonekana kucheza, lakini sauti haitoki kwa sababu anaugua moyoni. Sala ya moyoni ya ndani kabisa inamfanya hata ashindwe kuzungumza, analia, anaomba mtoto. Na Eli ambaye ni kuhani anafikiri kwamba labda ni mlevi, labda amekunywa mvinyo. Sasa mwanamke, utalewa mpaka lini? Kwa unalewa muda huu unakuja madhabahuni. Anasema, laiti ungelijua we baba machungu nilionayo, we ungeungana na mimi kumwomba Mwenyezi Mungu. Nahangaika moyoni, sina mtoto. Basi Eli anapogundua hilo, naye anaunganisha sala za basi kutendewe kama unavyoomba na Mwenyezi Mungu. Na baada ya muda mume wake anapomjua, anashika mimba na anakuja kuzaa mtoto mwanaume ambaye ni Samueli, ambaye ni miongoni mwa manabii wakubwa sana katika Israeli. Kumbe linaloonekana haliwezekani kwa binadamu linawezekana kwa Mungu. Na nguvu hiyo hiyo ya Mwenyezi Mungu inajidhihirisha katika somo la Injili. Kristo anaanza kuhubiri habari njema, anaingia katika sunagogi, anafukuza pepo wachafu, na mpaka inashangaza hata pepo mchafu ambaye ni mfuasi wa Ibilisi anamtambua Kristo, mpaka analalamika, una nini nasi mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli? Tunajua na tunatambua kwamba wewe una nguvu. Kumbe mpaka pepo wanakiri kwamba Kristo ana nguvu ya kimungu ya kutenda na kuwafanya watu huru. Kumbe fundisho kubwa, tuikimbilie nguvu ya Mwenyezi Mungu na tusikate tamaa katika mahangaiko yoyote. Hakuna jambo ambalo linaweza likamshinda Mwenyezi Mungu. Tumkimbilie yeye na yeye atatenda, na kamwe tusikate tamaa, maana nguvu yake inapita nguvu zote za binadamu na nguvu zote zinazoweza tukazifikiria. Tujue.